Haleluya, haleluya! Wapi shangwe na vigelegele?
Yesu makofi mengi mazuri. Pokea sifa, Bwana pokea sifa, jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa, pokea,
Pokea sifa,
Bwana pokea
sifa,
jina lako litukuzwe, Bwana pokea pokea, pokea sifa, Bwana pokea sifa, jina lako, jina lako
sifa, litukuzwe,
Bwana pokea,
pokea sifa,
Bwana,
Bwana pokea sifa, jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa,
pokea,
pokea sifa, Bwana pokea sifa,
jina lako,
jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa.
Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa na utukufu jinsi ulivyo mwema, tena Mungu wa ajabu. Umetujalia neema ya kuwa nyumbani mwako asubuhi ya leo. Tunasema ni asante. Tunapoenda kusikia neno lako Bwana, ukanitumie tu kusema makusudi yako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Yesu makofi mazuri. Songea mahali pazuri uketi. Bwana akubariki sana. Tunaendelea na somo la The Mystery of Serving God Part 3, na nitaanza somo hili na maswali ili tuende vizuri. Haleluya. Nilikuwa naomba ile laini ya Bula nijae tu yote, kama ningesaidiwa na mtu pastor nisaidie tu, maana kama kuna mchungaji anisaidie laini tu yenye Bula na amekaa ijae yote, alafu ile ingine ianze baadaye. Tunamshukuru Bwana kwamba tangia mwaka umeanza, tuko Disemba na Mungu ametusaidia. Naomba tumpatie Yesu makofi mazuri. Ukiulizwa leo utaje vitu vitatu vya muhimu sana. Nipate watu watatu, mwimbaji mmoja, mchungaji mmoja na mtu mwingine pale, wakuje watu watatu. Wapatie microphone. Ya, microphone nyingine ni mbili tu. Okay. Watashare is okay. Nipate mtu mmoja kutoka hapo mwisho. Just come. Utanitajia vitu vitatu zenye unataka leo Mungu akufanyie. Zile unaona ndio the most important thing you want. Hapo ndio tunaanzia class yetu. Ulize jirani yako, na wewe yako ni gani? Vitu vitatu vya kwanza unataka sasa hivi. Taja vya muhimu sana. Please, you have the microphone. If you are not prepared, unaruhusiwa pia kusema sina majibu, alafu mtu mwingine anakuja. Yule Ongoya anasemanga, please be honest enough and give the right answer, sir. Yule advocate, yule jamaa yule amevuma sana. Twende 3. Kama bado anafikiria, pastor, tupatie vitu vitatu unataka. Ile vitu vya muhimu sana. Na mnakumbuka hiyo akisema 1. Mtu aniandikie tafadhali, niandikie za Pastor Pamela wewe. Wewe uniandikie za huyu Felix. Rose uniandikie za Vayo. Twende mbio.
La kwanza, restoration katika ministry.
Restoration kwa huduma.
2, amani katika moyo wangu.
Amani katika moyo wake. 3,
3, kuinuliwa.
kuinuliwa. Thank you, Pastor. Mpatie pastor makofi mazuri. Mtu wa pili, are you ready now? Haya, number 3, mpatie na microphone because utachukua muda mrefu. Nani ako tayari akuja ajibu hapa? I want somebody else. Hata vitu vitatu nataka za maana leo. Kuja Isabella, thank you. Huyu ni msichana na hata hajasema anataka kuolewa. Hii ni kanisa unajua. Kwa hivyo kama unafikirianga utamuoa, hiyo hajafikiria bado. Hiyo ujue hajafanya nini? Haiko kwa mind yake. Twende Felix 1.
Ya kwanza ni gift of life,
Just a Felix, gift of life. Number 2, protection and restoration.
protection and restoration.
Thank you. Pastor Isabella, number 1.
Na naomba uzima, alafu neema ya kwa kazi ya Mungu
Uzima, neema kwa kazi ya Mungu na pesa.
na pesa.
Thank you. Vayo hata mambo ya pesa hiyo bado hajafikiria. So I want us to go through the three. All of them might be very correct. Number 1 ilikuwa nani? Mtusomee number 1. Mwenye aliandika number 1. Microphone please. Tunaenda kusoma leo sana. Soma number 1. Keti tu pastor tusomee ya number 1 jina na chenye amesema.
Pastor Pamela, number one, restoration in ministry.
Number 1 is what?
Restoration
Restoration of what? Just restoration.
in ministry. In ministry.
Ministry.
Amani, alafu kuinuliwa.
Amani. Kuinuliwa. She want restoration, she want peace, and she want what? Number 2, tuende number 2. Nani huyo? Felix.
Brother Felix,
Gift of life, protection.
gift of life, protection and restoration.
Sinishamaliza mimi. Haya, tuende number 3, tusome number 3.
Gift of life, grace.
Gift of life, grace, money. Now, in the spiritual world, success is not part of the first three important things in your life. Success is a reward of walking with God. Are you getting me? Uzima, uponyaji, baraka, anything material is not a man among the first three important things in life. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So if you cannot get the first three correct, you will never see the need and the importance of serving God. Now, tunasafiri na wewe tuende kwa swali hili. Where were you before you was? Where were you before you existed? Kizungu mnaipata pata? Ulikuwa wapi kabla hujakuwepo? And now we start from a very tiny thing that mtu anaweza kosa kuelewa, your existence. The first important thing in life is that God has given an opportunity to have life. Usipoelewa hii utakuwa na greed, utakuwa na ulafi. You want everything. You cannot contain what God has given you if you don't honor God who has given to you. Huwezi kukalisha vitu vya Mungu usipoheshimu yeye ambaye, usipoheshimu hata wewe tu mwenyewe venye uko, yani wewe venye umefanyika. You can even forget yourself. Think about the food, think about your children going to school, think about your business, and forget that you being alive is a need, ni hitaji. Ya kwamba wewe ni mzima, ya kwamba unatembea, ya kwamba una uhai, ya kwamba unapumua, ni muujiza. Let me break it down. Wasomi wanasema, sitakuwa very accurate, lakini nitakuwa karibu na accurate. Wanasema mama akipata mimba ya mtoto, wakati kunafanyika kitu fertilization, kuna kuanga na mbegu nyingi sana zenye kukufa, lakini moja peke yake ndio ina fertilize. Confirm to me kama ni kweli. During conception, wakati mtu anaenda kupata mimba, kuna mbegu huwa zinatoka in thousands, and then zingine zinakufa, alafu moja peke yake Na ndio maana kuna kuanga na possibility ya mtu kuzaa watoto wawili, watatu ama wanne kwa mpigo, maana zinakujanga nyingi. Sasa zile zilikufa ni nani? Si watu hao? Si hao ni watu? So usipoelewa the priorities in your spiritual list, ya kwamba mimi kuna mtu ameenda hospitali na akapimwa na daktari akaanza kumdunga dunga mashindano, akampatia, akamwambia hii ngojea hapo 1 hour. In the next 1 hour ile report walimpatia ilimtisha. Wanangu mnisikilize, this is something I want to tell you honestly. Surviving and living today is a battle that you fight without even knowing. Ikiwa tu unaona ukiwa mzima leo, nitakupa vifungu baadaye, unatembea na una uhai, ni vita tu ambazo macho yako haioni, lakini spiritually kuna vita vinaendelea. Ukiamka ni mzima, ni ushindi umepatikana. Ukilala ni ushindi. Ukikula ni ushindi. Ukiwa na afya ni ushindi. Ukipata watoto ni ushindi. Ndio maana kuna mtu anazaa na kuna mtu hazai. Ndio maana kuna mtu alilala akaamka na mwingine hakuamka. Ndio maana unaweza kaa na kuna mtu amekalishwa. Ndio unaona unatembea na kuna mtu anashikiliwa. Every stage of life vita. Ukielewa the spiritual priorities zako, ya kwamba mimi nahitaji nini mwanzo, nahitaji kuwa na uzima kutoka wapi? Kwa Mungu. Huyo Mungu akikuhitaji hutakuwa na sababu. Aha. Tumeanza vizuri, si ndio? Tumeanza vizuri. Those who have never realized the benefits of serving God can easily give up. Those who have never realized the importance of this, they will never, they can easily give up and say, what is the need of doing things in the house of God? And when Jesus was speaking the 12 disciples, or many disciples to follow him, one of the disciples was very bold enough, akamuuliza Yesu, now that we are abandoning our businesses and everything that we were doing to serve you, is there any benefit? I thank God because of Peter, and I thank God because my name is Peter. Sometimes penda watu wa kukuuliza maswali kuliko watu wa kunyamaza. Watu wanaweza kuwa na nyamaza na mioyo ni mizito. Mtu wa kuongea wakati mwingine ni mzuri. Peter akasema mimi navua samaki, wewe unasema tukufuate, tutapata nini? Tusome hiyo Matthew 19. We are just passing through there before we get to where we are supposed to be. Matthew 19 verse number 27. Tupewe kwa ubao kama kuna wasomaji ni sawa. Karibuni sana wale mnatazama kwenye Facebook, Mungu awabariki sana. 19 verse number 27. Peter anauliza ni let's go.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Asante. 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 Peter akajibu akamuuliza Yesu. Hebu rudi nyuma. The previous verse.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Ndio.
Ndipo Petro akajibu.
Yesu akamwambia mambo yote yanawezekana kwa Mungu, kwa wanadamu haiwezekani. Peter akasonga na maswali. Sasa kwa sababu mambo yote inawezekana kwa Mungu, tumewacha vyote. Twende.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Sisi tumewacha vyote, tumekufuata. Tutapata nini basi?
Yesu akawaambia,
Ngoja. Uliza jirani yako, umewahi kujua nini utapata kwa kumtumikia Mungu? Muulize, uliza jirani yako. It's just a honest question. Muulize tu, umewahi jua nini utapata ukimfuata Mungu? Muulize. Muulize jirani yako mara ya pili, muulize, umewahi kujua faida ya kumtumikia Mungu? Peter anasema tuta, inamaanisha he was asking on behalf of many like you and me. Tutapata nini? When I started ministry, many people discouraged me because of some bad experiences from other people ambao waliwahi kutumika wakatoka mikono mitupu. Utapata mtu anaweza hubiri mambo ikiwa magumu, anasema mimi nilikuwa na biashara zangu, kama mambo ya kanisa imekata, wacha niende nifanye shughuli zangu. And then you go and start doing what you are doing.
And then kwa sababu umeacha kuhudumu, ukasema nimeachana na kanisa, mimi nataka kufanya biashara zangu. Alafu ukiwa biashara asubuhi unasema Mungu wa mbinguni uliyeacha kutumikia akupatie wateja. You know, you cannot run away from God. You cannot. We need God even where you think you don't need God. Praise the name of the Lord. And people could tell me, you want to be a pastor? You want to preach? Vile tunaona wahubiri wanapitia mambo magumu, vile wahubiri wanapitia changamoto, vile watu wanapitia mambo magumu, wanaanza kunipa mifano practically. And then I looked at myself, I said, oh God, I am a gift. Kuishi kwangu ni kipawa. I am a gift. When my mother got married so many years ago, alipokuwa anazaa, pengine kwa bahati mbaya ndugu yangu wa pili na watatu wangezaliwa, lakini mimi kwa bahati nzuri ama kwa neema nikawa wa kwanza. Yaani nilipozaliwa tu ikawa kwamba nimekwisha kuzaliwa. Sasa wale wengine mama anaweza amua kuacha ama aendelee. Nikajiambia, yaani baba alipojaribu tu mara ya kwanza, mimi ndio huyo. Basi mimi si mtu wa kucheza kwa sababu tayari ishatendeka. Hii si ya kubahatisha. Mungu alikuwa anangojea tu huyu mama ataolewa siku gani, Pastor Ratori azaliwe. So if they want to do their family planning and the rest, hiyo ni shauri yao. Mimi nishatoka. Katika misimuko ya kuitwa baba na mama wananiona. So I said, there's something unique about my life. What about you? Do you think you are the same like your brother and your sister? You are not. Kwa nini wewe si wa kwanza? Kwa nini wewe si wa pili? Kwa nini si wa tano? Kwa nini Mungu akakuweka katika nafasi aliyokuweka na maisha yako ni tofauti na wenzako? Hallelujah. Then I said, the life I live today. Imagine mtu kama anangojea kitu, anaombanga akingoja. Lakini ya kwanza hii huenda haikukuwa na maombi. Ni Mungu alipeana tu. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nimefanya hesabu zangu na nikaona mama yangu alinizaa ni vile zamani watu hawana accurate age. Lakini ile miaka mama ako nayo nikipiga hesabu ni kama mama alinizaa akiwa na 16. My mother is older than me, maybe 16 or 17 years old age. Kamsichana kadogo, karembo, kafupi, figure 8. Usichana wake ndio umeanza kutokea, anaitwa mama. Yaani Mungu alikuwa na haraka sana. Story yako mimi sijui. Sasa kila yangu tena kipindi mama ananizaa hawana nyumba ya maana, nilizaliwa kwa nyumba ya nyasi, hawana redio, hawana TV, kitanda pengine ni cha miti. Na katika mazingira hayo tu mama anakubali usumbufu wa kupata mtoto. Mimi sitaongea story yako, lakini nataka uone picha kamili kwa nini wewe ukiokoka mtumikie Bwana. Walikuwepo watoto waliozaliwa siku hizo na wamama wengine wakafa. Kuna makaburi ambazo zinatoshana na umri wangu. When I was born, somebody died. Walizaa na mama mwezi mmoja wakazika. Mimi nahesabu birthday, wao wanahesabu memory ya mtoto wao aliyeaga. Lakini niko hai leo. Mtu wa Mungu, kuishi unakoishi ni Mungu. Haleluya. Alafu nitajiambia Mungu, hata kama singekuwa pastor, can I get an opportunity to do something in your house just because of what I am? Sometimes unaweza pitia hali ngumu sana ukiwa peke yako ukajiambia, Bishop, mimi sielewi. Na hiyo hali pengine mzee unapambana kulipa loan. Unapambana kulipa loan umalize zile vitu zenye ulichukulia loan uziwe zako. Na kuna mtu ambaye hajaoni chochote. Wewe unapambana kuitwa ona, yeye haoni chochote. Na ukajiambia kumbe shida yangu ni ndogo.
Haleluya.
Kuna mtu alizaliwa tu akashikwa na ugonjwa, miguu yote ikakatwa. Hajawahi kujua utamu wa kutembea kama amesimama. Kuna mtu alizaliwa na macho ikapotea, hajawahi kujua utamu wa mwangaza.
Na huyo mtu akiwa haoni hata mwangaza, anainua mikono anasema, Mungu wewe ni Mungu.
Mojawapo ya sababu inaweza kuchangia mimi na wewe tukamfanyia Mungu kazi
ni kuona umuhimu wa vile Mungu alivyotufanya sisi. Pamoja na mapungufu yako, pamoja na dhambi zako, pamoja na udhaifu wako, Mungu amekufanya kila ambacho pengine hungekuwa kama hangekuwa ni Mungu. Tumpatie Yesu makofi machache mazuri ama mengi mazuri ukiweza.
So Peter anaanza anasema kama kuna vitu tulikuwa tunafanya tukaacha,
inatupeleka kwa jibu. Kumtumikia Mungu lazima kuna kitu utaacha. Inamaanisha Mungu hatumii watu kwa sababu hawana kitu cha kufanya. Listen to me carefully. When you serve God and you don't have other commitments, it is not even profitable. Serving God is sacrificial.
Tumeacha vyote tukutumikie.
Kimbia mbio.
28 Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi, katika ulimwengu mpya,
Ninyi mliokubali kunifuata katika ulimwengu mpya,
atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
ndio ndio, Mungu anaanza kukuonyesha mwisho wa safari hii. Anaanzia mwisho ya kwamba mambo haya yote yakiisha mtapewa viti. Alafu nyinyi mtahukumu. Hiyo ndio mwisho wa shughuli hii yote. Twende mwanangu, twende mbio.
Na kila mtu aliacha nyumba.
Alafu sasa anaanza kukuambia yatakayokupata hapa duniani. Atakayeacha nyumba, vile umefunga nyumba yako na kufuli ukakuja.
Ndugu wa kiume
ukaacha ndugu zako ama dada zako ama baba ama mama ama watoto ama mashamba kwa sababu ya kunitumikia, Huyo naye yani kumbe utumishi hailipi kama hakuna kitu umewacha.
au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100.
So if servanthood is not paying you, ni kumaanisha unafanyanga at you are free. Mtu hiyo ni what do you call that? Kitu yenye inafanya free time. Kucheza casino, pool, kucheza pool inaitwa ni pleasure. Kitu pleasure ilipangi muziki. Nimeona leo Jumamosi ni kama sina kitu ya kufanya. Samkizi bwana sio. Mnaimbanga saa ngapi? Naomba nikuje niimbeko na nyinyi. Wewe uko pleasure. Lakini umeambiwa wafanyikazi pangeni hizo bricks zipelekwe wapi? Hizo mawe zipelekwe Eldoret, hizo kokoto mpeleke Bwema, hizo makalabati tafadhali nikirudi nikuta zimeshapelekwa Kitale. Mimi naenda kanisani. My friend, God will pay you.
God will pay you. Unapanga vitu vyako unaondoka. Unasema fanyeni. Mimi pia Mungu ananihitaji. Na Mungu anahitaji service yangu. Mungu anahitaji nimtumikie. Mungu anahitaji masaa yangu nimfanyie kazi. Mpendwa, Mungu analipa. Si muonga, analipa. Nasema si muonga, analipa.
Analipa. Sasa inaendanga parallel. Ukiacha vitu zako mtumikie Mungu, amesema atafanya nini? Hujafika. Mliacha ndugu zako vyote hiyo.
Na kila mtu aliacha nyumba.
Yes.
Au ndugu wa kiume.
Endelea mbio sana.
au wa kike. Au baba, au mama, au watoto, au mashamba kwa ajili ya jina langu.
Kwa ajili ya jina langu
atapokea mara 100.
Ngoja. Ukimaliza kutaja vitu zote atapokea kwa ajili ya jina la Mungu atapata, na atapata nini? Malizia.
Atapokea mara 100.
Haya. Atapata mara 100.
Urithi uzima wa milele.
Sasa twende hivi sasa. Nataka tusome sasa Bible yako. Na mtu akiacha Mungu na kanisa na kwa sababu ya watoto wake. Sasa nataka utafute atapata nini.
Maana Mungu amesema tukiacha za huku hizi zote tumfuate kwa jina lake. Tuko pamoja? Let us be practical now. Rudia tena.
Na kila mtu aliyeacha nyumba,
Mimi nataka asome ya Mungu na mimi nasoma yako. Haya, twende.
Na kila mtu aliyeacha nyumba,
Akiacha nyumba, akiacha kwaya
au ndugu wa kiume au wa kike, au baba, au mama, au watoto, au mashamba,
ama asha, kufagia kanisa, kupanga viti, kuinterpret, kuongoza ibada, ama kufagia kanisa kule nje, kwa sababu ya ng'ombe zake zimezaa.
kwa ajili ya jina langu,
Mimi nasoma yako. Hakunanga ukweli, hainanga parallel. Hakuna. Kwa sababu ng'ombe zako zimezaa juzi na unafaa kukamua. Twende, hata haya yako inasema, ya Mungu inasema atapata Sasa ni nini inaamua percentage?
atapokea mara mia.
Wasomi, atapata
Mara mia na kurithi uzima wa milele.
Sasa nini inaamua hiyo percentage wasomi? Tuko class. Nini inaamua? Nini inaamua? Mtu anasaidia. Nani inaamua? Kutumika, kutumika. Mwingine huyu amesema service, wewe nini na kile inaamua atakayewacha mashamba kwa sababu ya soma hiyo sababu ya.
Na kila mtu aliacha nyumba au ndugu wa kiume Kwa ajili ya jina langu.
Unarudi nyuma. Kwa sababu ya nani? Kwa ajili ya jina langu. Kwa sababu ya Mungu. Hiyo ndio inaamua. Reason yako ya kutotumika ndio inaamua. Reason yako ya kutumika ndio. The attitude, the reason. Mtaniona leo kwa sababu bwana yangu amekuja na mchemshia maji ya kuoga. Hiyo kuchemsha kwa sababu ya bwana yako. You people, I'm giving you deep stuff here. Moja, in theology tu. Hamtaniona nikiimba leo kwa sababu sitaimba kwa sababu ya kile kinafanya usi kina position. Are you getting me? Reason ya kutofanya ndio ina justify chenye unafanya. Kwa sababu tumeacha mashamba, tumeacha watoto, tumeacha ume, tumeacha wake, tumeacha ndugu zetu kwa sababu ya Mungu. Sikiliza, kwa sababu yake yeye Mungu, yeye Mungu ambaye amefanya tukaacha, yeye Mungu anasema atafanya nini? Soma, atafanya nini?
Atapokea mara mia
Atatupatia mara mia na baadaye uzima
na kurithi uzima wa milele milele.
Let me tell you something very honestly, children of God. Anything you do when the intentions are not spiritual, it will fail you. Kama Mungu hajahusika kwa sababu zako za kutofanya, kama Mungu hajahusika sababu zako za kufanya. I said this and I will repeat again. My father was very sick some years back. Very sick. And we had moved from one hospital to another. Na ikafika tukakubaliana apasuliwe. And on Saturday evening, daktari akaniambia, I only have tomorrow on Sunday I have to operate your father. And I told him, no, on Sunday I have to be in the church. I have to preach. Mimi sitaki kuambia Mungu ati sitahubiri kwa sababu baba anapasuliwa. What is my business there? I said no. Then I went, nikaenda hospitali. Let me tell you this now. Nikaenda hospitali on Saturday jioni. Baba amekataa kukubali atapona ama atapasuliwa apone. Alikataa kukubali. So we stayed in the hospital, my elder, kuanzia saa jioni mpaka karibu saa 5 usiku ili tu convince baba ajue tu mtu anaweza pasuliwa na akapona. Tulimubembeleza, karibu tumwimbie nyimbo. So na alafu anaposikia atapasuliwa na mimi siko hapo, mimi firstborn wake siko hapo, alifikiria ataenda theater, mimi nikakati tu ati atakuwa anapasua, nimemshika mkono hivi ati baba ati hey. Ama nikae tu hapo kwa mlango nje, unaonaga mtu ameingia theater, watu wako tu kwa dirisha hapo, wanasikia hey, ameanza kukatwa ama bado, wanazunguka. You can do nothing. Kuzunguka zunguka hapo tu ni kuleta roho ya kifo tu, maana una wasiwasi. Roho ya matanga unaletea mtu ameingia theater. Wewe si Mungu.
Enda fanya shughuli, muamini Mungu anaweza. Nikasikia hey, ameogopa. Asubuhi nilipofika nikapigia mzee wangu, nikamwambia enda hospitali, baba anaingia theater, ukae huko ushughulike, mimi naenda kwa ibada. Nikahubiri, ninahubiri ibada hii ya kwanza na baba anaingia theater, anapasuliwa na hubiri. Nataka unisikilize mwanangu kwa uzuri kabisa. Mungu huyu Mungu hawezi kuua baba yangu nikiwa nahubiri hapa na baba anakatwa. Yaani hii tu kusimama hapa yenyewe, hii inashinda hata kuomba.
Hii inashinda hata kumwambia Mungu mkumbuke. Yaani hii peke yake ya kwamba niko kwa madhabahu na mzee anakatwa.
Wakafanya operation, nikamaliza ibada, nikahubiri main service, nikamaliza. Nikaenda hospitali sasa wakaanza story. Mzee alitoka theater saa fulani, amekaa masaa 4. Nilipofika ndio sasa alikuwa anaanza kurudi. Kumbe alikuwa ananingojea. Do you know when I'm preaching here, God had commanded angels to go and protect my father because his servant is serving God. Kuna aibu zingine hazitakuja kwako when you choose to serve God. Nisikie amen moja.
Kuna aibu zingine mwanangu, unaweza kuwa na tatizo ambalo madaktari wamekuambia ripoti inatisha, lakini ukimtumikia Bwana.
Come on Bishop. Kutumika peke yake katika maandiko ndio inaweza kuchallenge verdict tayari mbingu imepitisha against you.
Ni kutumika tu inaweza kuchallenge
mbingu. Hezekiah in Isaiah 37 akamwambia Bwana, umesema nitakufa, ndio. Kwa hivyo panga mambo yako. Hezekiah alipogeuka ukuta akasema, mimi sipangi mambo hapa. Mimi sipangi mambo. Siwezi kuendelea na Mungu hivi alafu mimi nakuja tu kuambiwa nitakufa. 38 Isaiah akamwambia Bwana, angalia venye nimetembea. The man was dying without children. Hezekiah was childless.
Mungu anataka kumchukua na hana mtoto.
Do you know that year alipoongezewa miaka ndio mke wake alipata mimba.
And when he was 15 years after
hiyo siku mtoto wake alianza kutawala at the age of 15 years, the youngest king in Israel. Mungu anaweza kukufanyia vitu watu wakashangaa. Sema amen ya fujo. Usikubali kukaa chini kanisani. Usikubali kuwa Mkristo wa kwenda ibada na kuondoka tu. Nitakuonyesha njia nyingi za kumtumikia Mungu. Jielewa ni nafasi gani unaweza kutake na ukawa faida kwa nyumba ya Mungu kwa sababu ya generation yako. Patie Yesu makofi mazuri. This life without God, this life without God, nothing can work out.
Maisha haya Mungu asipokushika, maisha haya Mungu asipotembea na wewe,
maisha haya mwanangu, maisha tunaoishi haya,
Mungu asipotembea na wewe,
sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi. Serving God is not something you take for granted, as if it will be there for you all the time. Kumtumikia Mungu sio kitu itakuwa hapa available for you miaka yako yote. No, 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 no. Mungu anakupatianga space tu, usipoitumia anaipeana mtu mwingine. This is an opportunity that runs through a particular season. When your season is over, you begin to regret. Ninapatikana vizuri hapo? We often say God is good all the time and his mercy endures for what? What will you say when you are caught up with the tribulation period when God's mercy will have been taken away? Mungu akiamua kukuondokea, will you still say God is good all the time and all the time God is good? Maana kuna mtu mmoja katika Biblia yangu, Mungu hakutaka kutawala Israeli kwa kutumia wafalme na kutumia marais wa dunia. Mungu alitaka kutawala Israeli kwa kutumia waamuzi na watumishi wake. Are we together? Waamuzi wanawekwa na nani katika utawala? Political leaders and kings wanawekwa na hakimu mkuu.
Tuko pamoja? Angalia jana yako, muulize, unaelewa bishop? President wa Kenya amewekwa na nani? Analishwa kiapo na hakimu mkuu. Waamuzi wanawekwa na makuhani. Wanawekwa na makuhani. Mungu alitaka Israeli itawaliwe na watu waliowekwa na makuhani, sio waliowekwa na mahakimu. Wakasema na sisi tunataka tutawaliwe kama mataifa mengine.
Mungu akawaambia mpatieni Sauli awaongoze, lakini watalia. Sauli akapewa nafasi ya kuongoza Israeli. Siku alipoanza kuongoza Israeli, siku chache tu hakusikiliza pastor. Kwa nini inakuanga vigumu watawala wa nchi ama mataifa kutusikiliza sisi? Ni very simple. Very simple. They are richer than us. Hallelujah. Ni vigumu sana wakuu wa nchi kunisikiliza mimi kwa sababu they have money. Mimi niende kukemea governor na nimeenda na gari ya milioni 3, naye ako na gari za milioni 50. Hiyo hesabu hata haiendi. They are richer than us. So Mungu alikuwa anaweka waamuzi kwa sababu kuhani alikuwa waamuzi walielewa wanawekwangwa na roho wa Mungu, wanajua utajiri wa kiroho. Hata sasa Mungu akiniongelesha niende niambie mkubwa wa nchi ama wa kaunti maneno, itabidi kando nina hiyo message nifunge kama siku 3, nimwambie Mungu anipatie maneno na hekima na lugha ya kwenda kuambia mkuu wa nchi chenye ameniambia. Maana hata hiyo message nisipoomba nikapewa maneno inaweza niua. Si president si mtu wa kuamka toto, nimeambiwa na Mungu ati niende nimuonye. Unamuonya ni mtoto? Hey. President ukipewa maneno yako unaenda unaomba unafunga, Mungu akupatie lugha number 1 ya kuongea, number 2 ya kupata kibali kwa uso wake, number 3 ili uokoke pia, ukienda huko uokoke. Maana unaweza kuingia lakini kutoka. Bwana asifiwe sana. Kisia mtu anakuambia Mungu amenionyesha kuna message niko nayo ya nchi. Niambie Bwana nenda uombe. Nenda uombe Mungu akupatie vile utaenda. Hey, maana hiyo geti unaweza ona geti 3, lakini kuna geti karibu 15 zenye hazionekanangi. PA, private what, investigation nini, CD. Yaani kuna geti nyingi sana. Hata ukishasema unataka kuona president leo wewe na una message before uende huko, penye unakunya watakuwa wanajua, penye unalala unajua, chenye unaongeanga kama hujaenda yani intelligence yenye inaconnectiwa kabla hujafika hapo. Ukifika hapo umeketi hivi unaonwa mpaka ndani ya matumbo, nini umebeba kwa tumbo.
Sasa Mungu alitaka kuinua watu ambao wamewekwa
na Biblia,
hawajawekwa na watu. Sauli alipopewa nafasi,
he messed up. Kuna mtu mmoja ananipata. Watumishi wa Mungu, be wise and know what is good for you in God's kingdom. Ni nini nzuri unaweza fanyia Mungu katika ufalme wake? When will this grace be removed? Neema hii ya kutumika inatoka, Mungu anaiondoanga kwako wakati gani? Wewe ambaye umepata nafasi ukawa unahudumu and then mambo yamekuwa tu mengi ukaanza kuachilia huduma yako. Nipate mtu mmoja tu. When you are serving God, wewe ni pastor, you are serving here as my associate, unatumika hapa. Ile siku unaanza tu kupungua, Mungu anaanzanga kutafuta mtu wa kufanya hiyo kazi. Because kazi yako haitawahi simamisha kazi ya Mungu, lakini Mungu anaweza fanya kazi yake ikasimamisha kazi yako. So the moment unaanza, oh baba mtaniona, baba mtaniona, baba mimi sitakuwa, baba mimi sitakuwa, Mungu anaondoa hiyo anointing na anaondoa hiyo grace, Alafu anatafuta mtu mwingine na anamwekelea. Simama. Mungu akishaondoa ile neema, Bwana kuwa haraka wewe, umekaukaje? Akishatoa ile neema ya huyu aweke hapa, kile kinafanyika utabaki Pastor Paul, lakini you don't have the grace. Utang'ang'ana kuomba, utang'ang'ana kufunga, mambo yako yanakuwa magumu. Nisikilize nikuonyeshe hii ninamalizia. Aha. Sasa Pastor Paul akifika mahali aseme ninasikia kama naweza hudumu tena, maana ninaona kama siko sawa. Ukirudi hautarudi hapa. You will not go back here and serve because the grace has already been taken away and put to another man. What you do if you not, kama unataka hiyo neema, itabidi Pastor Paul sasa atumikie Pastor Stephen.
Ndio neema iliyokuwa juu yake ianze kumwangukia. Because hiyo neema haikuondolewa ikaenda mbinguni, imepewa mtu.
Nitakupa mfano polepole.
Wakati Sauli alifanya mchezo na nafasi yake, Mungu akachukua akapeana kwa Daudi. Uzao wa Sauli wote mpaka kina Mefiboshethi wote walimtumikia Daudi. Mungu atakushusha kiwango ambacho wadogo wako utawatumikia. Sema Bwana nisaidie. Nisaidie. Ukipoteza hiyo neema, Mungu achukua iweke kwingine. Kwa Daudi,
Daudi mwerevu huyu.
Daudi alipopata hiyo neema, kitu ya kwanza aliinua madhabahu amepewa kutoka kwa Sauli.
Kuja Sauli kwa mfano, Sauli kwa mfano.
Sauli alipopewa utawala na Daudi alitiwa mafuta. Nitafutia
kama Sauli aliwahi kujenga madhabahu hata moja. Hata moja.
Ile siku anakutana na Samueli, amekusanya ng'ombe za watu wa Amaleki, ndiye anasema ng'ombe nilikuwa nimebeba, amenyang'anyana ng'ombe za bure, amebeba mbuzi za bure. Ndiye anaambia Samueli, ati hizi nilikuwa nimebeba, niende nimtolee Mungu wako sadaka. Hey! Mungu akamwambia Sauli, mwambie huyo, mimi sina haja na mafuta ya beberu wala sadaka za watu wasiotii, maana kutii ni bora kuliko kutoa sadaka, kwa sababu ibada haianzi na sadaka. Ibada inaanza na kutii. Ibada haianzi na pesa. Ibada inaanza na kunyenyekea. Mungu akiondoa kitu kwa mikono yako, kukipata, ukipata nafasi ya kutumika kanisani na ukipoteza, inaondokaga mpaka na favor, inaondoka na heshima, inaondoka na kibali chako. Watu watakuwa na kuangalia, kuuliza nini imeendelea hapa.
Sasa nafasi ngumu sana
ni upate sasa yule alikuwa mdogo wako ndio sasa ana hiyo upako.
Ndio maana wakati Sauli alianza kuwinda Samueli, alipoanza kuwinda Daudi, kwa sababu alijua amechukua mafuta, akaanza kumwinda, akamwinda, alijipata Sauli alijipata. Keti hapa baba. Kuja. Keti hapa chini.
Sauli alipoanza kuwinda Daudi kumuua, kwa sababu anajua amechukua, alijipata ako kwa miguu yake kwa pango, na wote wamelala. Wakati wa kuamka, Daudi akaamka kabla ya Sauli na akakata nguo yake. Ukipoteza nafasi yako, ukipoteza nafasi yako, ukipoteza nafasi yako. Walilala kwa pango moja. Daudi akaamka, akaambiwa na wale walinzi, si huyu anakufuata.
Akakata nguo, akainua ile kitambaa, akasema, akamwamsha, akamwambia angalia ile nguo yako. Sauli akapiga magoti, akasema, baba, umekuwa mtu mzuri kuliko mimi. Mungu ameniweka kwa mikono yako, lakini hukuniua. Ukianza kutawala usisahau nyumba yangu. Hapa ni yule alichukua neema na yule alikuwa anaichezea. Ukipoteza nafasi yako,
unapoteza heshima yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa unanipata? Mungu akusaidie mwanangu. Kama Mungu amenituma kuhubiri mahubiri haya, kuna mtu anataka kusaidia. Pona kwa anga hii, rejesha kwa hii anga, tumika kwa nafasi ili kwamba usiumie, maana Mungu amekuja kusaidia wewe, usije ukapoteza sana.
Thank you. Thank you, Baba. Thank you. Ni uchungu. Ni uchungu sana.
Mungu akusaidie unayenipata katika ibada hii, usipoteze nafasi yako. What happens now when you lose that grace? Mungu anakuanga na alternative. Luke chapter 19 verse 40. Mungu anakuanga na alternative way. Kimbia mbio sana. Luke 19:40, Isaiah 55 verse number 12. Kuna wasomaji wawili ama leo ni mmoja? Kama ni mmoja tujipange hivyo, twende tu. Luke 19:40.
Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele.
Ati Mungu sasa si huduma yenu ya waimbaji nyinyi, sio ndio wanaongea habari zake? Ati mkikataa kuimba Mungu atatumia mawe. So Mungu anaanza kutumia kitu ambaye hata haina heshima kufanya kazi ya heshima. Mungu anaanza kutumia vitu havina heshima kufanya kazi. Imewahi kufanyika? Isaya 54 anasema nini? 12. Imewahi kutumika? Ndiyo. Isaya anasema nini ilifanyika kwenye Isaya? Kimbia mbio. 54:12. Is it 54:12? 55:12. 55:12, sorry.
Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani, Mbele yenu milima na vilima,
Ndiyo. Mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitaimba,
vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi.
na miti ya kondeni Itapiga makofi. Imeisha.
Ndio.
Eti mutatoka na mbele yenu milima itaimba na miti ya kondeni itapiga. Ni stage mbaya sana kuacha kufanya chenye Mungu anataka ufanye, alafu kifanyike vizuri kuliko wewe na mtu mdogo kuliko wewe. Mungu anaenda kutusaidia. Wale hamjahudumu mwanze kuhudumu, wale kuhudumu Bwana jeshi. Amen moja inatosha tu. What can you do to God in return to his grace upon your life? Unaweza kumfanyia Mungu nini badala ya ile neema ameweka juu ya maisha? What can you do to God? Do you recognize anything important that God has done to your life? Is there anything you can say, Bishop, this is God. Hapa ni Mungu amenisaidia. Do you think it is spiritual to do nothing in the house of God? Andika hiyo alafu jiulize. Do you think it is spiritual to do nothing? Unafikiria ni jambo, ni tendo la kiroho kufanya hakuna kwa nyumba ya Mungu? Na hapa ni kuna wale ambao wanahudumu na wale wanataka kuhudumu na wale wameacha. Alafu kuna mtu umepewa nafasi kanisani, umepewa leadership, lakini unakaanga tu nayo. You are not even wewe unaitwangwa tu jina lenye halifanyi kazi. Umepewa huduma na uitumii. Do you think it is spiritual to have ministry, to have a call, and it's not operational? Allow me to tell you honestly, kama kuna kitu usiwahi fail ni Mungu. Praise the name of the Lord. Learn to fight for your spiritual space. Leo Pastor Stephen akikosana na Pastor Paul, utasikia Stephen akisema mimi siwezi kuhudumu na Pastor Paul, mimi afadhali nikae chini. Why do you want to make God's work to be victim of your differences? Why do you want to abandon what God has put on you? Because of warokole, tupike viwango uelewe mipaka ya kiroho. Ya kwamba you can still fight and serve. You can protect your ministry at all costs no matter what you go through. Hello. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba hata kama kuna mambo yanakufanyikia haikuondoi katika nafasi. Why ministry? Kwa nini sikuzuie kwenda kazini? Kwa nini sikuzuie kwenda biashara? Kwa nini kuzuie tu? Come on, come on church. Let me be honest with you. Kama kuna mtu amekufanyia kitu hapa kanisani unaacha kuhudumu, you are not just hurting God. You are not just hurting that person. You are hurting even your spiritual father. You are hurting me. I was not part of the conversation. I was not part of what continued between you and her. And then today, ninakuja kanisani, you are not serving because of the issue between you with another person. Where do I take my issues as your pastor? Why do I take my issues as your pastor when I don't come to church because somebody offended me? Where do I take my issues? Where do I take my challenges? I have learned to put boundaries that nothing can interfere with my service because I know nobody can rise up without war. Hakuna mtu anainuka bila vita.
Hakuna mtu anainuka bila changamoto, hakuna mtu anainuka bila kusemwa. Some battles you want to avoid, they are meant to raise you up. Vita ambazo zinafanya unachoka ni vita za kukuinua, ni vita za kuleta heshima, ni vita ambazo ukishinda kuna reward yake. Ha, naongea na wewe, lazima ushinde, lazima ushinde, lazima ushinde, lazima ushinde. Hello, mtu hujaribiwa kwa kazi yake, mtu anajaribiwa kwa mwito wake, mtu anajaribiwa kwa koli yake, mtu anajaribiwa kwa area ya specification yake. Huko ndio utajaribu. Kama wewe ni mchungaji utajaribiwa, kama wewe ni mchungaji. Kama wewe ni usher utapimwa na uasha wako, because
there is no lifting in the spiritual without testing. God cannot lift what he has not tested. Inamaanisha you must withstand the test of time. Unafanyiwa mambo yote lakini haupotezi nafasi yako. Hallelujah. Ukiona vita vimekuzunguka kwa huduma yako, ujue unataka kuinuliwa. Are you listening to me? Huwezi taja victory mahali hakuna vita, na huwezi kutaja battle ukakosa kutaja victory na losing. Kama unataka kushinda, you have to fight. You don't win by quitting. Jesus. Tell your neighbor, lazima tushinde. Nimekuja nimtie mtu moyo, hiyo vita utaishinda. Yaani hata kanisani, ndio. Kanisani kuna professional gossipers. Kanisani kuna professional jealousy. Kanisani kuna spiritual hatred. Kanisani kuna spiritual, hatukuwa tunakusema kwa ubaya, anointed gossipers kanisani. Tulikuwa natoa tu maoni kanisani. Kama kuna mahali kuna watu wanaweza kukuumiza moyo ni kanisani hata kuliko nje. True? Is it true? Hapa, hapa. Hey. Mtu anakusema na anakuja kwa karibu na wewe, unashinda utamsongesha aje? Wewe ukiwa kanisani mwanangu, wewe muangalie tu Mungu. Muangalie tu, watu hawajuangi story yako, wewe muangalie tu Mungu. Watu hawajui umepigana vita gani, wewe muangalie Mungu. Watu hawajui hiyo vitu wanataja kwa, hawajui ni alama gani wanachibua. Mungu amekusaidia, wewe tumika tu. Kama unaimba imba tu, kama unaasha asha tu, kama unahubiri hubiri tu. Wao hawakuelewi, hawaelewi. Hawaelewi. Kanisani. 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 Wewe sio umeokoka jana. Mimi vitu zenye nimeona nikiwa mshirika na pastor. Kuja baba. Network yako kuanga na network nyingi maana uko karibu na mlingoti. Kanisani mtu anaweza kuja akakuhug. Nimekumiss. Na unataka kwangu? Usilete shida hapa. Usilete shida hapa. Kaingizwa kwa YouTube. Mtu anakusalimia nimekumiss na anatoka hapa nyuma kukutafuna kanisani. Let me advise you for free. Ukitaka kwenda mbali, usiwe na shida na maneno yenye watu wanaongeanga juu yako. Watu wenye wanakuongea umewazidi. Watu wenye wajakuzidi huwa wanakuhandle. People who don't handle you, wenye wanakuongea umewazidi. Guza jirani yako mwambie umewazidi.
Watu wa kukusengenya umewazidi. Watu wa kukuongea kando kando umewazidi. Mtu kama anakuweza anakujanga one on one. Ukisikilia kando kando, tena Jumapili ukija umedungilia kanguo kapya wapate story. Hello! Ukiona mtu anakuongea wewe
umemzidi. Angalia jirani yako mwambie vile nimesema. Sasa mimi nakwambia angalia jirani yako alafu unaanza kusinzia. Kwani usingizi yako inakujanga na maneno?
Mwambie jirani yako umemzidi. Watu wenye unawaweza wawezi kukuongelea kando kando, watakuangalia kwa macho na wakuambie venye wanataka. Ukiona Mungu mtu anaongea uso kaka koti kako anakaita sijui ni kabaya, si kabaya, anakatamani. Ukiona wanaongea wameumia, ukiona wanakutaja ujue tayari umewakanyaga. Waendelea mwanangu, waendelea my daughter, waendelea maisha. Kanisa sio yao, ni ya Yesu. Ukisimama kwa madhabahu wewe tumika, usijali nani anaitikia, nani haitikii, nani anakupenda, nani hakupendi, nani anakutaka, nani hakutaki. Wanakusema wewe tumika tu, Yesu atakusaidia. Nimekuja nimtie mtu moyo, mtu asikusongeshe kwa nafasi yako. Ende.
Wanakuogopesha nini na wako kukufia? Anakomwambia achana na space yangu. Mwambie bila uoga. Anakomwambia achana na space yangu. Dunia hii usipochunga watu wa kanisa wanaweza fanya ukaenda motoni. I'm telling you for free. Usipokuwa machua, watu wa kanisa wanaweza fanya ukawacha Mungu na unakutana nao mahali ndio wako hapo kanisa lingine. Wewe kasana. Mwambie jirani yako unaambiwa kasana. Watu wanaweza fanya ukapoteza Mungu. Na kuna watu wanajua watu wakijua chenye wamesema umefeel, wanaongeza. Ukiignore inawauma. Sema amen moja. Ambia jirani yako wewe fanyia Mungu kazi. Mwambie mwingine fanyia Mungu kazi. Anarudi na watu wa maneno, na nyinyi pia watu wa maneno mnyamaze. Hata pamoja na hii mahubiri usiache pia kuongea watu. Mtu akisimama hapa akiimba unaenda kumsengenya. Wewe pia tangu kuje kanisa badilike. Ambia jirani yako. Wewe pia usibadilike. Mtu hajakufanya kitu unamkalia. Si uachane na watu pia. Si ndio? Si uachane na watu pia. Kwani injili hii yote huwezi kuona tu ni uachane na mtu? Unafanya mtu anaumia moyo na wewe unakuja kanisani kuzunguka hapa. Mtu ameumia moyo na wewe ndio unainua nguo ukicheza hapa mbele. Sasa hata unamuumiza zaidi. Si uwe tu na utu basi, kama huna ungu, si uwe tu na utu. Wache kuumiza watu moyo. Haleluya. Hata wengine wenye unaumiza moyo wamewahi kukusaidia. You are hurting them. Si uwe tu na utu ukasema ai, hata kama nimefanya si niachie hapo. Mtu akianza kuinuka unaanza kumwongea. Mtu akianza kuinuka kwa wewe uongee mambo ya hapa kanisani. Na uwezane nayo, wewe uachane na mtu. Wacha watu wamuone Yesu. Sema amen ya fujo. The big question every believer should be asking is not what God has done to them, because we are already the product of his grace. Swali ambao unafaa kujiuliza is what am I doing to God for the life he has given me? Mimi namfanyia Mungu nini kwa maisha amenipatia? Nobody acquires anything he can't use or has no use for. Hakuna mtu ananuanga kitu hana faida nacho. Mungu amekuokoa uwe nini, ufanye nini? God has saved you to be what in the house of God. My keen advice to every believer or wanangu leo ni kwamba see the need of being useful in the house of God. Be a vessel in the house of God. Aona hitaji katika nyumba ya Mungu na uwe mtu ambao unaweza kutatua hilo hitaji katika nyumba ya Mungu. Uwe mtu ambao unaweza kushika mtu mkono akainuka. You can serve through entire inactive ministry or ministry. Kuna aina mbili, zile ambazo ni very active or inactive. Mtu active ni yule mtu anakuja kuongoza hapa. Nani anaongoza sifa leo? Ni watoto. Sio nyinyi mnaongoza sifa. Ani si wewe? Nimemiss ile wimbo unaimbanga ile ya kilia ile inaitwa nini? No, hujasema ile ya hujaimba ile ya kuna ile ulisema ya madimoni inafanyanga. Hiyo wimbo kama utaimba leo upewe next week. Ukikuja nikutumie basi wewe ndio umenijibu. Hawa wamekasirika ni kama wametoka matanga. Simfurahi tu mimi nimekosa nako na nyinyi kweli. Sasa ile unaanza kuonekana hapo my daughter. The moment unaanza kuonekana, what am I doing? I'm now exposing you. You get that? When I begin to expose you, it means some people who know you, na hata yale mapepo haikujui, ndio itaanza kuinuka. When you are sitting there, no demon can attack you because nobody knows you. Every exposure in a war. Are you getting me? Na ile mara utakuja inakuja kuattack, itakuattack kwa sababu ya level yako. You get me right? So ukishindwa na yale maroho unabaki hapo. Ukiyashinda unachomoka. Si nimekutumia wewe na uinuke sana. Inuka. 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 Inuka mwanangu.
Inuka my daughter. Inuka. Naweka roho ya ukubwa juu yako. Inuka, uinuke sana. Uinuke sana. Upako huu ukuinue sana. Mungu aliyenisaidia na akusaidie. Mungu ambaye amenipigania na akupigania mwanangu. Na achilia upako juu yako.
Naachilia upako juu yako, naachilia upako juu yako, naachilia upako juu yako, naachilia anointing juu yako. Pokea roho kwa jina la Yesu. Uende kimataifa, uende kimataifa, uende kimataifa in the name of Jesus.
Oh,
Patia Yesu makofi mazuri. Msaidie huyo, uende kimataifa. Unaposimama hapa, uende kimataifa. Unaposimama hapa, na wote ambao mnasimama hapa, muende kimataifa. Wote mnaosimama kwa madhabahu haya, Bwana ainue mafuta ya kimataifa juu yenu kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. So you can be an active minister like she does here. Anaimba, anaongoza sifa, unaongoza sifa mzee hapa, na wengine wanaotumika hapa. Na pia unaweza kutumika in a very inactive, yani wewe si mtu ambaye unaonekana hapa mbele, lakini unafanya kazi ya Mungu.
Hallelujah. You have a very busy schedule. Kazi yako imekushika siku zote za wiki. Unasema mimi nitakuwa nanunua microphone mwaka ukiisha, mimi nanunua hiyo microphone ya bishop. So when I'm preaching here, you are ministering. You are ministering through this microphone. Kulikuwa na Kuzo, mke wa advocate wa Herode, na Mary Magdalena. Mariki nasema wamama walio support huduma ya Yesu kwa siri. Biblia inasema the disciples of Jesus Christ ambao walimtumikia na pesa zao kwa siri. Unaweza kutumika kila mwezi, unanunua kiti kimoja ya plastic. Unasema nataka kuongeza viti hapa kanisani. Every month you buy one plastic, unaweka hapo. Unasema hiyo ndio kazi yangu. Nitakuwa nanunua kiti kwa mwezi mmoja, baada ya miezi mitatu. Ama unakuwa sema bishop, enda kukubariki. Sema ameni moja. Kuna mtu mmoja kwa nyumba hii, sitakangi kunyamaza nikitaja hiyo. Alikuwa ananunulia airtime ya shilingi 5 kila Jumapili. Ako wapi huyo mtu airtime? Wanjala ako wapi? Ameenda. Joseph si amekuwa hapo? Ameenda kazi. Yes, Joseph Wanjala nikija hapa Bungoma alipo join church alikuwa ananunulia bamba 5. 5 bob. Sasa unaona kama wewe unaona kama 5 bob ni pesa kidogo. Mimi kwangu ni mingi. Vitu vya kupewa kunanga kidogo. Mtu akupatia kitu wewe kubali. 5 bob. Akanunua 5 bob karibu miezi 6, karibu mwaka. 5 bob tu. Kila Jumapili ananunua bamba 50, anaiweka kwa sadaka. Wakati mwingine akitoa fungu la 10 anaweka ndani bamba 5 ndani ya bahasha. Baadaye nikaona ameanza kununua bamba 10. Akaenda bamba 50. Unajua baada anunua mpaka leo na ni miaka zaidi ya 16. Sasa hii ananunuanga bamba 100, hata anunui, anatumanga kwa simu tu airtime. Anasema baba, airtime yangu. Maisha ya huyo kijana ukimuona leo na siku alianza na mamba 5 ni vitu viwili tofauti. Wenda wakati anatuma hiyo airtime ya 100, kuna mtu amenipigia simu na sina airtime, na ninakupigia wewe, ninakuombea na yeye ndiye amelipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu unaweza fanya kwa kiwango yako na ikawa ni huduma. Sema ameni ya fujo. Sema ameni ya fujo. Unaweza kuwa na jitafutie tu ministry kwa hii nyumba. Baba, mimi naweza fanya nini? Nitakupatia kitu yenye unaweza fanya kila mwaka unaweza kuwa unafanya kitu yenye unajua tu hiyo ni yako, unaifanyanga, unaifanya, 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 na hiyo ndio huduma yako. Tuseme amen. Kuna one of my daughter juzi tukimaliza morning glory anakuja hapa very early, anakuja 5:30, ako hapa saa 11. Tukimaliza hapa naona anatoa makatenis. Naona juzi nikiwa nataka kwenda Mombasa nikamwangalia hapo, nikamwambia wewe kasumbuka sana. Nikamwambia wewe, Mungu anaenda kufanyia kitu hata utaamini. Nilikuwa naongea naye baada ya ibada. Niliporudi akaniambia msichana wake hiyo vitu ninataja huwezi pata tu Mungu asipohusika. Sema ameni nzuri. Unaweza fanya nini? Sijasema ununue airtime, no.
Sijasema ufagie kanisa, no. Lakini wewe unaweza kufanya nini ambacho unasikianga tu? Ninapokaribia kumaliza nataka uone hii. Kila mtu anapookoka. Haleluya. Kila mtu anapo ama unapojiunga na kanisa, ulikuwa umekuwa ukajiunga hapa. Ukiingia hapa kanisani, kama kweli kabisa Mungu amekuleta hapa, kuna kitu unaonanga hapa kanisani inakusumbua. All of us. Kuna kitu unasikianga tu, na hii mbona haijafanywa? Hiyo kitu unaona tu inakusumbua sana, hiyo. Hiyo ndio huduma yako. Hiyo ndio kila mtu, unless tu unapita. Lakini kama kabisa kabisa Mungu ndiye amekuleta hapa, kuna kitu huwa unajiambia hii singefanywa hivi, si hiyo unaona ingefanywa, wewe ndio unaambiwa.
Hiyo ndio huduma yako tu unaweza kuifanya, na Mungu huwa anakufunulia kwa kuifanya ikusumbue. Anafanya inakusumbua tu. Yaani ukija kanisani hiyo kitu inakusumbua, unaiwaza, unaiwaza sana, unaiwaza.
Unaiwaza sana. Nyinyi wote mko hapa. Sitaki hata uinue mkono, mko nayo. Amen. Mwambie jirani yako, Bishop anasema uko nayo. Hiyo kitu uko. Mwambie jirani yako, mwambie uko nayo. Mwambie, mwambie tena, mwambie tena uko na hiyo kitu. Ukikuwa huko unakaanga huko nyuma, wakianza tu kuimba, wanaanza kuimba, unaona tu mwenyewe unaanza hivi. Wewe mwenyewe kidogo umeanza una vigelegele wewe. Songeanga hapa. Upoe microphone. Ikianza tu kuimba, hiyo kitu ikikuja, anza tu. Kuna mtu anataka hiyo. Hiyo vigelegele yako inatakikana hapa. Piga hiyo vigelegele. Hakuna mtu anaingia kwa ibada Mungu akakosa kumuonyesha burden yake. Mtu mmoja asema amen. Tunamaliza na point ya pili leo. Secret ya kwanza nisema you are a fulfillment to God's plan. When you serve God, the mission number one, you fulfill the plan of God. Number two, tunamaliza sasa. Number two, the heavens will protect you at its cost. Mbingu itakulinda kwa gharama zake.
Ukitumika, mbingu itakulinda
kwa gharama zake. Isaiah 54, kimbia mbio. Verse number 17, kimbia mbio.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kwa kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Rudia tena.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Ni urithi na haki. Ni urithi na haki. Ukitumikia Bwana ni urithi. Ati hakuna silaha itakayeinuka kinyume chako. Mbingu inaanza kukulinda, maana dunia ina watu waovu. Dunia ina watu waovu. Haleluya. Dunia ina watu waovu. Ndio maana Daudi amesema kwenye Zaburi 124, amesema nini? Kimbia pale. Daudi amesema 100, kama si Mungu. Kimbia mbio 124.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangelitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu.
Dunia hii ina watu wabaya. Kama si Mungu. When you serve God, Mungu anaanza kuprotect maisha yako dhidi ya watu wabaya na kila mitego yao. Inua mkono wa kulia, sema Bwana Yesu, linda maisha yangu. Sema Bwana Yesu, ulinde maisha yangu. Dunia ina watu wabaya. Daudi akasema kama si Bwana aliyekuwa upande wetu. Zaburi 36 verse 4 anasema nini nyingine? 36 verse number 4. Anasemaje Daudi?
Huwaza maovu kitandani pake.
Watu wanawaza maovu wakiwa kwenye vitanda vyao.
Hujiweka katika njia mbaya.
Wanajiweka kwa njia mbaya.
Ubaya hauchukii.
Rudia vizuri tu.
Huwaza maovu kitandani pake.
Wanawaza mabaya kwenye vitanda vyao.
Hujiweka katika njia mbaya.
Inatosha.
Watu wanalala wakati wa usiku, kumbe mawazo yao yanawaza mabaya. Ninaongea na anga ya mtoto wa nyumba hii. Yeyote ambaye alilala akikuwazia mabaya haitatokea. Yeyote ambaye alilala akiwaza downfall yako haitakupata. Yeyote ambaye amewaza hutafanikiwa, nasema hatafanikiwa. Yeyote ambaye amekuwekea mtego wa mabaya hatakuweza. Nitaongea mara saba, hataweza, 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 hataweza. Yeyote ambaye anaweka mtego wa mabaya juu ya maisha yako, juu ya maono yako, juu ya nyumba yako, ninasema tena hataweza, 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 hataweza. Wewe unafanya shughuli zako, lakini wao wanapanga mabaya. Ndio maana Daudi anajua hiyo siri. Kama sio Mungu, watu wanalala kwa vitanda vyao, wanaamuka wakikusudia mabaya. Kuna mtu akikutana na wewe aone tu una afya nzuri, anaanza kulani. Kuna mtu akikutana na wewe aone watoto wako wanaendelea vizuri, anaanza kutupa mishale ya mabaya. Niko hapa niongee Jumapili ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ya kwamba watoto wa nyumba hii hakuna laana juu yako, hakuna laana juu yako, hakuna mabaya juu yako, hakuna uchawi juu yako, hakuna uganga juu yako. Watu wanaowaza mabaya katika mioyo yao na wamekusudia kukufanya jeuri, hawatakuona, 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 hawatakuona. Na anga yako hawatakuona. Anayekufanya mabaya atakuona, mabaya hawatakuona, wanaotega mabaya hawatakuona. Na kama watakufuatafuata mabaya yao iwapige. Sipoacha kukufuata hayo mabaya iwapige. Wasipoacha kukufuata mabaya yao wapige. Wakitoka kwa nyumba zao wamekusudia mabaya, barabara iwakatae, anga iwakatae, magari iwakatae. Inua mikono yako, sema kila mabaya yaliyokusudiwa juu ya maisha yangu haitatokea, haitatokea, haitatokea. Sema anayenifuata, barabara zimukatae, anga imukatae, chakula imukatae, nguo zimukatae, anga ya Bungoma imukatae, kula anakotoka kumukatae. You can sit. I am about to finish. Ati ni urithi wa watoto wa Mungu. Mika sura ya 2 mstari wa kwanza. Mika anasemaje? Mika chapter 2 verse number 1. Genesis chapter 50 verse number 20. Kimbia sana Mika.
Ole wao wakusudiao mambo maovu
Ole wao wakusudiao mambo mabaya na kutenda mabaya kwenye vitanda vyao.
na kutenda mabaya vitandani mwao, Kunapopambazuka asubuhi huyafanya,
Asubuhi inapofika wanayafanya,
kwa sababu ya katika uwezo ya mikono yao.
kwa sababu yako katika uwezo ya mikono yao. Inua mkono wako kulia Baba, sema Bwana Yesu, kila wabaya wabaya kwa sababu yako kwenye uwezo ya mikono yao hawataweza, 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 hawataweza. Wewe unapolala Mabaya. Daudi akasema, sorry, Joseph akasema kwenye Mwanzo 50 mstari wa 20 ya kwamba ndugu zangu mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema. Niko hapa ni watume wanangu, mnaoimba kwa kwaya, mnaoimba kwa sifa, mnaopangusa nyumba hii, basi mnaongoza ibada, viongozi mlio, watoto wa nyumba, unapotoka nyumba hii, wanadamu wanaweza kuwa waliokusudia mabaya, lakini Bwana nikwambie, yeye anakusudia mema, yeye anakusudia mema, yeye anakusudia mema, anakusudia mema, yeye anakusudia mema, hautaibika. Joseph akasema mbele alipokuwa kwa sababu ya njaa,
Akawaambia, sikilizeni my brothers, nyinyi hamkutaka niwe hai, lakini Mungu, hata mliponiuza mliniuza kama mtumwa, lakini Mungu akageuza utumwa ikawa ni heshima. Toka ibada ina neema hii, ufanyike mtu mkubwa maishani, ufanyike mtu commitment ya kukuombea ya kwamba Mungu atakusaidia. Saidia. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Patia Yesu makofi mengi.
Dunia hii ina watu wabaya, wanaweza kucheka na wewe, lakini mioyo yao
inakusudia mengine tu. Zekaria sura ya 2 mstari wa 8 tunafunga. Zekaria sura ya 2 mstari wa 8, rudia tena tumalizie. Na 9.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu,
Ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa,
amenituma kwa mataifa, wale waliowateka ninyi,
wale waliowateka nyinyi, waliofanya nyinyi muwe mateka, walioteka biashara yako, walioteka biashara yako, walioteka maisha yako, walioteka pesa yako.
maana yeye
Anasema ametumwa kwa wale ambao wanaleta trouble kwa maisha yako, ametumwa kwa wale ambao wanaleta trouble kwa nyumba yako, ametumwa kwao wanaoleta shida kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Soma umalizie tu hubiri, niende ibada inafuata.
Maana yeye awagusaye
Yeye awagusaye nyinyi anagusa mboni ya jicho la Bwana.
aigusa mboni ya jicho lake. Kwa maana Tazama, nitatikisa mkono wangu juu yao, nao watakuwa mateka kwao.
Kwa maana nitafanya nini? Tazama, nitatikisa mkono wangu, na wale ambao waliwafanya mateka watakuwa mateka. Inatosha. Bwana anaenda kutikisa mikono yake, na wale ambao walikutesa watakaa kwa mikono yako, wale ambao walikuwa juu yako watakuwa chini yako. Sikiliza niongee maneno ya kinabii kwenye madhabahu haya wanangu. Hatumalizi mwaka tukiwa wanyonge, hatumalizi mwaka tukiwa wadhaifu. Ninatangaza kama vile Bwana ametusaidia mwaka wa 2025, hata mwaka wa 2026 Bwana anaenda kuwasaidia. Mungu aliyesaidia Januari mpaka Disemba, mwaka mpya anatusaidia. Ninatangaza mwaka mpya, tunaingia na neema mpya, tunaingia na grace mpya, tunaingia na grace mpya, tunaingia na grace mpya, tunaingia na grace mpya. Na natangaza dakika za mwisho, hakuna mtoto wangu anabaki nyuma. Tunavuka mwaka, tunaanza sote mwaka, tunamaliza sote mwaka. Na yatangaza mapema, maana najua dunia ina wachawi na waganga, dunia ina watu wabaya. Kwa hivyo ninatangaza mapema, tunamaliza mwaka sote, tunaanza mwaka sote, tunamaliza mwaka mwingine sote. 2025 tunaanza, tunamaliza sote. 2026 tunamaliza sote. Ninatangaza kwa jina la Yesu, usione kama ni kawaida. Masaa yaliyosalia, kuna watu watakufa, kuna watu watazikwa. Wewe hutakufa, wewe hutazikwa. Utamaliza mwaka, utaanza utamaliza mwaka, utaanza mwaka, utamaliza mwaka, utaanza mwaka. Ninatangaza kwa jina la Yesu, tunamaliza mwaka, tunaanza mwaka, tunamaliza mwaka, tunaanza mwaka, tumemaliza mwaka, tunaanza Mwaka tunamaliza mwaka, tulianza mwaka tunamaliza mwaka, tunaanza mwaka tutamaliza mwaka, tulianza mwaka tumemaliza mwaka, tutaanza mwaka tutamaliza mwaka. Narudia tena, tulianza mwaka tunamaliza mwaka, tutaanza mwaka tutamaliza mwaka, tulianza mwaka tutamaliza mwaka, tutaanza mwaka tutamaliza mwaka. Hakuna mtoto wa nyumba hii hatamaliza mwaka.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ni wewe unafanya mambo haya. Mwanadamu anaweza kusema tu, lakini anayetimiza ni wewe. Nainua watu wako hawa mbele zako katika awamu ya ibada hii, kwamba Bwana utawasaidia watumishi wako. Walivyoanza mwaka wamefika mwisho, tena wataanza mwaka huu na wataumaliza. Vizuizi vya njiani, maroho za Januari, maroho za February, maroho za March, maroho za April, maroho za May, maroho za June, maroho za July, maroho za August na September, maroho za Oktoba na Novemba na maroho za Disemba, na maroho za mwezi mtu alizaliwa ambazo zinainuka hazitakuwa na uwezo. Disemba tunamaliza yote, na Januari tunaanza, na Disemba tutafika. Ninaomba neema ya mwaka mpya, uchumi wa mwaka mpya na uteka, mafanikio ya mwaka mpya na uteka, utajiri wa next year na uchukua kwa sababu ya nyumba hii. Neema ya mwaka mpya naiweka kwa madhabahu haya. Wanangu wa enjoy hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Kila matanga ya mwaka ujao yote nimeyafuta. Kila misiba ya mwaka ujao yote nimeifuta. Kila magonjwa ya next year yote nimefuta. Kila umaskini wa mwaka ujao wote nimefuta. Kila mabaya mwaka ujao yote nimefuta. Hakuna matanga February, hakuna matanga March, hakuna matanga April, hakuna matanga May, hakuna matanga June, hakuna matanga July, hakuna matanga August, hakuna matanga September, hakuna matanga October, hakuna matanga November, hakuna matanga December. Tunamaliza mwaka sote, tunaanza mwaka sote, tunamaliza mwaka sote. Tulivyoanza sote, tunamaliza sote, tutaanza sote, tutamaliza sote kwa jina la Yesu. Kila appointment na hospitali juu ya watoto wangu naifuta. Roho ya hospitali naikataa, roho ya magonjwa naikataa, naikataa, roho ya ajali naikataa, roho ya mikosi naikataa, roho ya aibu naikataa kwa jina la Yesu. Wanangu walinde, wanapotoka walinde, wanaporejea walinde, wanapofanya kazi walinde, wanaposafiri walinde, kutoka na kurudi walinde, wanapolala walinde, usiku walinde, mchana walinde, asubuhi walinde, jioni walinde, wakati wa mvua, wakati wa jua walinde, katika jina la Yesu. Ninaachilia neema juu ya watoto wao, wanapoenda shule walinde, wanaporejea walinde, wanaposoma walinde, kazi zao uzilinde, biashara zao uzilinde. Naachilia mashamba, naachilia magari, naachilia manyumba, naachilia biashara mpya, naachilia heshima, naachilia mshahara mpya, naachilia amani, naachilia neema ya utulivu, naachilia ongezeko. Wale hawakununua mashamba watanunua, wale wajajenga watajenga, wale hawana magari watanunua, wale wamenunua wataongezewa, wale wajasomesha watasomesha, wale wanang'ang'ana hawatang'ang'ana tena kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, ninakushukuru. Yeyote ameingia nyumba hii ni mgonjwa, juu yake naweka roho ya uzima na uponyaji. Watu wako wapone na wapatie neema ya afya kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Keti tu, muda wetu umeisha. Keti tu.